Wa Taliban wameituhumu Marekani kwa kile walichokiita kunyakua mali ya Afghanistan. Hii ni baada ya Marekani kufichua mipango ya kuunda mfuko wa nje wa kusimamia dola bilioni 3.5 zilizokamatwa katika hifadhi zake za taifa. Wakati Taliban ilipoingia madarakani Agosti mwaka jana, Marekani ilisitisha dola milioni 7 katika benki kuu ya Afghanistan. Marekani imesema fedha hizo zitahifadhiwa katika mfuko utakaoendeshwa kitaalamu kwa sababu haiuamini uongozi wa Taliban na fedha za nchi hiyo. Msemaji wa serikali Zabihullah Mujahid amesema mali hizo za watu wa Afghanistan zimenyakuliwa na Marekani. Amesema wanazingatia hatua hiyo kuwa uvamizi wa mali za Afghanistan, akiongeza kuwa Marekani sio mmiliki wa mali hizo. Ametaka fedha hizo zitolewe bila masharti yoyote. Mfuko huo mpya wa Afghanistan uliopo Geneva hautatoa msaada wa kiutu, lakini utasimamia majukumu muhimu ya benki kuu kama vile kuyalipa malimbikizo ya kimataifa ya Afghanistan na ununuzi wake wa umeme kutoka nje ya nchi na pia uchapishaji wa sarafu.